ODM ilishinda uchaguzi ya urais. Ilishinda haikushinda? 2013 ODM ilishinda haikushinda? 2017 ODM ilishinda haikushinda? 2022 ODM ilishinda haikushinda? Kisha saa hizi tunaambiwa ODM haiwezi pata rais, hawataki. Tunaambiwa ODM haitaki deputy president. Wanasema tu wale wadozi wazidi kukula kule juu. Mtakubali hamtakubali? Wangapi wamekataa hiyo mambo? Kwa sababu ya hiyo tunaambia Dr. Oburu Odinga, yeye ni elda wangu, tunamheshimu, lakini tunasema NDC iitwe, party waweke kwa mkono ya Babu Owino. Tunasema ni Babu kwa saa, bila Babu taa. Jambo la pili, wanatuambia raundi hii hawawezi enda maandamano. Wacheni niwaulize wananchi wa Busia, nini ilifukuza wazungu hapa Kenya? Nini ilifukuza wazungu hapa Kenya? Nini ilileta multipartyism? Nini ilileta multipartyism? Nini ilitupatia katiba mpya? Nini ilitupatia katiba mpya? Nini ilifanya Gen Z aende, nini ilifanya Ruto akimbie kwenda kutafuta Raila? Nini ilifanya Ruto akimbie kutafuta Raila? Nini imepatia Mbadi kazi? Nini imepatia Wandayi kazi? Nini imepatia Oparanya kazi? Nini imepatia washenzi kazi? Maandamano mzuri mbaya? Maandamano mzuri mbaya? Nione kwa mkono wale wanasema tutaenda maandamano. Haya, jambo la tatu. Jambo la tatu, hapa Busia town hakuna kazi. Kijana anaweza penda sana afe kwa sababu kijana hana pesa. Kijana anaweza penda sana afe, lakini kijana hana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo. Hapa Busia kuna mahali inaitwa Jobless Corner. Vijana wa Jobless Corner wako wapi? Nione kwa mkono.
Niko njaa hata siwezi karanga.
Kisha tunaambiwa na serikali ya kwamba wakichukua kiti, walituambia 2022, wakichukua kiti, kijana ambaye ako Jobless Corner atapewa kazi. Wangapi wamepewa kazi? Wangapi wamepewa kazi? Tukaambiwa mama mboga atatoka kwenye kiosk akuwe na supermarket. Wangapi wana supermarket? Wangapi wana supermarket? Tukaambiwa yule mzee wetu ambaye ako kwenye bodaboda atawacha kuendesha bodaboda, atakuwa na matatu. Wangapi wana matatu? Wangapi wana matatu? Serikali bandia sio bandia. Serikali bure sio bure. Serikali ya usherati sio usherati. La mwisho, sisi tunasema hivi. Sisi tunasema hivi. Saizi gharama ya maisha iko wapi? Gharama ya hii maisha iko wapi? Kijana hana kazi, mama anaamka asubuhi anauza mboga, arudi na pesa nyumbani, kwa sababu hiyo pesa haitoshi kodi ya nyumba, hiyo pesa haitoshi school fees, hiyo pesa haitoshi chakula kwa nyumba. Baba anatoka asubuhi anaenda kwenye jua kali, kijana anaenda kwenye bodaboda, kijana anaenda kwenye mjengo, anarudi nyumbani hakuna nini. Alafu unasema serikali ni mzuri. Serikali mzuri ama mbaya? Serikali mzuri ama mbaya? La mwisho, 2027, 2027, 2027, we will have a revolution. We will have a revolution. A revolution of ideas. A revolution of courage. A revolution of youthful people. A revolution of jobs. A revolution ya kufukuza Ruto kutoka wapi? La mwisho kabisa, hii chama cha ODM, wale wadozi ambao wako juu, tunawaonya. Sisi sio waoga. Sisi sio watoto. Sisi sio washenzi. Sisi tutadili na nyinyi.
Hata leo hii mkiamua mtufukuze, tuko tayari kurudi by-election, lakini penye baba aliwachia chama lazima tuendeleze wapi? Lazima tuendeleze wapi? Asanteni sana vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe.
Asante sana, asante sana. Wapi makofi ya Mheshimiwa Babu? Aya bana befwe khuli nende omujumbe wefwe khwama Bungoma nano kakhaloma ali abakhesi Kenya khutima engo akholekho kakandi mutamruhusu.